Bro wako.
Bro wangu ndo anachat Miriam msee.
Anamtext mpaka asubuhi tukiwa na wewe.
Ah, babe acha hizo, babe acha.
Mimi motherfucker, niachilie, nimesema uniachilie nani?
Tulia, tulia, kwani uko serious wewe mzee? Kuwa serious manzee. Kuwa serious, acha hizo.
Unanikasirisha.
Hizi ni vitu gani unafanya kwa?
Unaniudhi. Wewe si mtu nani?
Ah, tulia, cheki nakwambia tulia, tulia.
Wewe si mtu. Mimi nakukalisha hii Nairobi, umbwa, niachilie.
Hizo story cheki, hizo si story za kuleta manzee hapa mbele ya mzee.
Narudi ushago matakataka ni anasema uniachilie nani?
Ah, usilete story, hizo story usilete mbele ya kamera manzee.
Nimesema uniachilie.
Cheki, si nakwambia wewe acheni kushoot manzee.
Tarudi home.
Ah, cheki acheni kushoot bana.
Niachilie wewe.
Cheki, cheki hiyo story imelandi manzee. Acheni kushoot bana manzee.
Toki hapa nimesema uniachilie.
Babe, babe.
Niachilie umbwa.
Ah, babe, babe. Babe, twende, babe.
Unataka kunipeleka wapi?
Ah, babe, babe, babe.
Nimesema uniachilie, nipe kibeti yangu.
Babe, tulia, tulia.
Naenda na nimesema uniachilie wewe.
Tulia. Tulia. Ah, cheki, tulia, tulia twende. Twende.
Wewe niachilie motherfucker, niachilie.
Tulia.
Nasema uniachilie kijana.
Tulia. Tulia babe.
Niachilie. Mbwa.
Ah, tulia.
Nimesema uniachilie wewe.
Ah, tulia.
Motherfucker, unwe.
Tulia babe.
Nakulia ile niachilie.
Tulia.
Nikule Nairobi, nilishe watu wa kwenyu, alafu unifanye ujinga kaa hiyo niache.
Twende home, twende home. Twende home. Ah, twende home, twende. Rudi home.
Mbwa.
Ati Wambumuli kana bahwire. That is the Luhya local song. Wambumuli. Hey. Kuna watu wanakuja huku mbele. I like these small couples on this small channel. Now this is a big channel, it's not a small channel manze. As we continue Kito Smart KE TV, tuko maeneo tumekuja kuliwasha huku kidogo. Nimeona kuna couple inakuja pale. Wacha mimi as usual mimi naongeleshanga watu.
Mpaka nimekuwa mweusi.
Sasa ni
Hapo hapo.
Poa.
madam, ati jua imekupiga umekuwa mweusi.
Bana bana.
Imagine.
Hii jua inakaa inatumwa. Ona sisi tulizoea hii weusi. Habari yako?
Manzee.
Naitwa Kito, natembea tembea huko.
Ah, wagwan manzee.
Eh, bro, unapigia sister yako story mzuri.
Eh, anapeleka out hapo hivyo niende manzee nimlishe manzee.
Bro, unapigia sister yako story mzuri.
Ah, bana, acha nimpatie uhondo.
Ni sister yako?
Haya.
Ni nani?
Ah, ule mtu wangu, ule mamake mzee.
Nilikuwa nataka uproof.
Kwa nini?
Nimewaonea kule. Naitwa Kito.
Ah, wapi?
Napiganga content za YouTube kidogo. Natafuta watu wananisubscribia kitoko. Tunapiga challenge. Tunafanyanga challenge na sasa watu kwa kitu kadogo. From there naongea na mama, naongea na wewe.
Eh.
The agreement is that I give you 1000 1000 if only umepass exam yangu ama challenge ime go through.
Ah, iko sawa. Unaendeleaje?
Na challenge ya go through si
PY.
Exam ni
PY tuongeze kwa stock.
challenge ni challenge tunatafutanga loyal couples.
Sawa hapa.
Only loyal couples. Hiyo ndo challenge.
Kama na mtu wangu tuko fine.
Sawa.
Ah, bro, mko fiti.
Eh, tuko poa sisi.
Yeah.
Sisi tunajiamini.
Lakini before tufikie hapo, there's some few question we normally ask.
Tunajiamini.
Kuna maswali zenyewe tunauliza for the couple, then from there before tuwazawadi lazima kuna maswali mtajibu jibu.
Okay.
Ah, leta majibu.
Yeah.
Leta maswali, majibu ziko hapa.
Sawa.
Leta, leta, leta.
Na bro, ikiwa maswali ngumu.
Ai mzee isi.
Hii maswali yangu ni ya class 7.
Ai, sisi watu tumejitambuanga mzee. Sisi watu tumejitambuanga tangu the day.
Haya, madamu tuanze maswali. Nyinyi unanifurahisha alafu mniange. Bro, kuja hapa. Kuja hapa nianze kuuliza maswali.
Ah, sawa, ndio mimi.
Haya, madamu songa hapa. Haya, ndio okay, niko na kamera by the. Niko na kamera. And huwa na record so that tunapata full evidence that mumejibu maswali vizuri.
Sawa.
Ndakuwekea hii bro. Naitwa Kito. Kitu kama maini niona kweli? Hujai, si ndio?
Ah, sijai kuona.
Kwani madam maini niona? Hujaiona. So mimi naitwa Kito. Naongea. Tuko sawa baba? Tunaulizana maswali kidogo kulingana na couples, wenye couples ziko.
Eh.
Okay.
Na mostly what I do, naanzanga na swali la kwanza. Huyu ni nani kwako?
Ah, huyu ni msupeng, huyu ndo mbeibe. Ndo mtu wa mi.
Huyu ni nani kwako?
Eh?
Huyu ni nani kwako?
My kipenzi.
Iwa kipenzi, kipepeo wa bebo.
Yes. Kipepeo my abebo.
Hii mapenzi mmeifanya kwa muda upi saizi? Muda ni upi saizi?
Saizi tuko 2 years down the line.
2 years bro.
Bana manze.
Umenyorosha nyorosha hiyo 2 years.
2 years bana down the line. Ndio sasa nakwambia sasa.
Madam, 2 years hakuna kitu hamjafanya.
Sasa hizi.
2 years hakuna kitu hamjafanya.
2 years sasa si unajua sasa ndio nataka nimfanye sasa.
But sasa shida ni moja.
Nimlete sasa niende kwao sasa nicheki rada.
Unajua bro, shida ni moja kwa relationship mama. Let me tell you one thing. Hata mkikaa 2 years, kuna tu kitu moja inaletanga shida kwa relationship. Na hii shida ni unaona wakati tu by relationship ya mkikaa na mtu sasa huwezi leta style mpya kwa relationship.
Eh, tushakubali.
Unaweza bro 2 years umekaa na huyo.
Hiyo
Labda wewe umezoea ile ya saa tulaliane kaa nyoka.
Ai, ai.
Hiyo tushakubali. Hiyo ni ile
Alafu sasa kesho unakuja na style mpya. Huyu mzee kesho akuja na style mpya. Yenye mjawahi for 2 years amekuja na style mpya.
Sibi amelan.
Amelana na
Ai, si movie ziko mzee. Siku ziko online.
Madam niambie tu ukweli.
Hizi vitu ziko zina happen TikTok bana.
Huyu kesho akuja na style mpya, niambie. Wewe utajiuliza ama utasema tu amelana?
Mi naweza tu jiambia amelearn juu anaweza kuwa amelearn kutoka wapi?
Amelearn na nani?
Si maybe from, unajua internet sahii hakuna kitu upati kenye tu unataka.
Kawaida. Kawaida manze.
So sasa mtu wake akikuja na style mpya, you are good to go.
I'm good to go juu amejifunza kuja ni impress.
Eh, si ndio ni kama how to cook.
Kwani
Eh, ni how to cook bana
Bro,
exactly, babe mwambie.
mzee.
ngoja bro. Bro, nikuulize. Huyu mpenzi wako, we amekuzoesha tu Scorpion Katunga na ile missionary. Alafu kesho anakuletea style mpya anakuambia, "Babe, twende hii ndo mzuri."
Ai. Hiyo si ndo saa fine sasa, hiyo ndo saa
Huwezi mshuku hiyo style amesomea wapi?
Kabisa.
Hapana, hiyo sasa ndo ina make sasa relationship ikuwe fine.
Eh, si ndio tuna invent ma designs mpya mpya on a daily basis.
Eh? Ndio inakuwa bana manze, sasa ndo ibambe.
Eh.
Kwa mafans, hebu niulize fans mwenye anawatch. Mtu akuje na style mpya, mtu wako mwenye umekaa 2 years, achai kuonyesha style mpya. Bro, mimi wangu kuja na style, utaniambia ilitoka wapi?
Ai.
Ai, si
Nini?
Kama si kifo cha mende.
Ai, wacha nikwambie ukizoea mokimo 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 kila siku, si unaboeka bana. Si una change style, una change
So means
unakula hata matoke.
stingo. Bana, una change hiyo.
Eh.
So means nyinyi mna cheat.
Ai, hapana.
Eh,
Ai, hapana.
Sisi kwa kucheat, kwa kucheat mimi sijaifanya kitu.
Mimi nayo siwezi cheat. Mbona ni cheat?
kulingana venye mnaongea, I feel like someone is cheating here.
Hata hey, ai, wapi?
Ah,
Here.
Sisi sisi kulingana vile tunapendana.
kucheat haiwezi. Babe unanicheat.
Ai, wapi?
Exactly.
Babe, na nakupenda.
I know.
Unanijua?
Eh.
Hapa I fear something.
Ai.
Mimi na feel kuna kitu.
Nakwambia.
Ai, wewe usikuje na hizo zako za tiufia.
Wewe unasema huyu msee anasema haezi tukonga. Wewe hata wewe ndio umesema mokimo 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 mokimo.
Ai. Sasa si ni mokimo mokimo kwa style, si mokimo kwa mademu, mokimo kwa stingo.
Alafu this one naye anakuja Kwa stingo.
Mm.
Eh, stingo zile za pale na si unajua zile stingo zetu.
So unashikanga simu yawe?
I see, obvious kila saa. Mi ushinda nayo, mi ucheza game time nyingine nayo. Ai, si ndio?
Mara ujai mshuku?
Ai, siwezi mshuku.
Mara ya mwisho ulishika lini?
Si jana jioni, eh.
Mm.
Yeah.
Wewe huyu unashikanga.
Hata I guess si umetoka kulipa nayo msee sasa sijui some place. Umetoka kubukuda.
Mi tu hapo kwa M-Pesa like maybe unless kara nituma niambia bebe enda na simu yangu ulipe hivyo.
Eh?
So ushikangi simu ya huyu sana.
Si sana.
Lakini unashika.
Lakini umetoka
There you go.
Sasa simu yake ni yake.
kubukuba nayo, si ndio sasa babe, si ndio?
Ah.
Umetoka kubukuba nayo, ameshika simu yangu. So yes, ndio.
Akabuku bana. So mmetoka kwa nyumba ama mmetoka wapi?
Tumetoka kwa hao tunataka kufika hivyo tao. Please nimpeleke peleke out kiasi.
Atembee tembee.
Manzee abambike, jibambe, mapochopo.
Ii. Mapenzi. Sasa nyinyi ndio mnatembea mkisema jua imenimulika mpaka nimekuwa mweusi.
Si ndo namwambia venye inanichoma.
Ah, sasa zinamwambia sasa si kutoka kwa hao msee manzee si kamedonjo msee.
Kamedonjo sio?
Eh, kamedonjo.
Namwambia anakuwa mweusi ona.
Kameakana huku hivi geshinga.
Sola.
Bro, huyu ulimpendea nini?
Eh, manzee tabia yake, qualities ka wife. Manzee ndo naweza taka manzee abebe mtoi wangu.
Mtoto petite.
Eh, kapetit manzee kacheki.
Naweza mbeba. Naweza mbeba.
Eh, ukicheki eyebrows eh.
Guy.
Ah, beba yeye.
Eh, light skin, light skin eh.
Asi kusema tu beba yeye. Ah, beba yeye.
Ah, ai zote nikuonyeshe.
Babe. Aki babe.
Guy. Si ndio huyo? Si umeona? Naona maneno?
Umesikiaje?
Nasikia fiti.
Okay.
Oh, like wenye nasifiwa. Eh, manze.
Anasifiwa. So, okay, so due to that. Umeshuku mtu wako labda anabeba mwingine anapea mwingine mapenzi?
Zi. Juu mi naonanga like ananipeanga yote.
Zi. So una feel ni kama anakupea yote?
Kabisa like yote.
Nini hiyo yote? Unajua unasema sema yote vitu tu mingi zote na unapeana.
Si mapenzi na all
Bro, nini unampea yote?
Nampea mapenzi.
inclusive. Hebu imagine tu like mtu anakusatisfy, ana provide, mtu wako hapo anakupea attention, anakupenda venye unataka kupendwa. Ananipea kila kitu, hakuna kitu ingine naweza taka.
So you you feel good ukiwa na msee.
Very good.
Very good.
Yes.
Very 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 good. Okay, another question bro.
Very good.
Unaweza shuku mama anakucheat labda?
Ah, sidhani.
Udhani.
Ah, si hata siwezi kuwa na hiyo idea.
So sasa nikakwambia umpe simu yako unaweza mpea?
One time.
One time.
Eh, si ndio?
Unaweza mpea simu yako? Simfanye hivyo tumalize malize kitu
Eh, si unashindanga naye.
Ah,
haraka twende. Fanya ni haraka haraka. Mbona tutakaa hapa? Nini madam, nini unaogopa kwa hii mapenzi yako na wewe?
shika. Ah, shika hii yangu.
Unaogopa nini kwa hii mapenzi?
Siogopi kitu, niko sure tuko sawa.
Bro, unaogopa nini kwa hii mapenzi? Hata uogopi kupoteza wewe?
Ai.
Mimi nimesema unaogopa nini?
Siwezi mpoteza. Ai.
Anaogopa kumpoteza kusema ukweli naye.
Na bro, unaogopa nini kwa hii mapenzi?
Eh, kumpoteza pia mimi. Juu wenyewe kusema kweli hiyo ndio inaweza kuwa imeni heartbreak mbaya.
Lakini bro, na wewe 2 years hata hujampea mimba. Ama mko na mtoto.
Dunia sasa si ndio sasa unajua sasa hii serikali venye tumetupanga kwa economy. Sasa hizi tunafaa tujipange pange kwa uzazi pia.
Mjipange. So sio bibi, ni girlfriend tu.
Ni girlfriend sasa anataka akue bibi sasa.
Bibi. Leta hizi simu niwaonyeshe. Si mmesema hamcheat. Let me prove you that kuna mmoja wenu hapa.
Ai, haiwezi.
Acha ni prove kuna kama sio wewe ni wewe.
Haiwezi.
So kitu tunafanyanga due to that, nataka to save time haraka haraka, kuna calls zinanisumbua hapa. I want to give you like 1 minute. Pia nipe baba 1 minute. Umwambie maneno matamu. Mbona unampenda? Mbona unamchoose? Na bado unazidi kumchoose. Ni ukweli? Ulimchoose na bado unazidi kumchoose. Umwambie mbona the same to you yani. Kenye huyu anafanya pia ufanye. Na waambie nyinyi wote, mwambiane mbona mlipendana, mbona mlichuziana. Kama uko na kitu ya kuambia mke wako ama mama, baba, we mwambie. Na kama kuna mahali anakosea huyu, labda anachelewa chelewa, anakaa kaa mahali vitu apeleki vizuri, kuna mahali hafanyi mambo vizuri, hataki kuchange style, mrekebishe saa hizi, mwambie baba, hii na hii sipendi, ama mama, hii na hii sipendi, nataka tukae hivi, nataka tukae hivi. Si ukweli? Yani kuna marekebisho hapa, na kama bro, kama kuna mtu pia anafanya kitu mbaya hapa haipendezi huyu, mwambie tu mama, kuna siku fulani labda nilikosea, pole kwa hii na hii. Na wewe pia unaweza muomba msamaha hapa kitu kidogo. Mimi niko hapa, nikikuja tumalizane na hizi simu, mimi niwarelease muende, si ndio?
Sawa.
Any question?
No.
No question.
Tutaharakisha harakisha juu Kadeti
Jua, si ndio?
Hii sola.
na jua.
Hii sola na cadet manze, unajua appointment noma.
Haya, ambieni Ambieni haraka mniite.
Masaa, masaa.
Ambieni haraka mniite.
Sawa. Nani anaanza? Mimi ndo naanza.
Ai, ladies first bana.
Mimi ndo nakupenda. Anza manze.
Babe, si unajua mimi nakupenda na nitazidi kukupenda.
Mbaya. For real.
Na hujai nikosea, like huwa na feel you're too perfect to be real. But ni sawa, iko sawa hivyo venye uko perfect.
Hey, thanks. Yeah, you know, nikuwa mshy.
Mimi nakupenda, nakupenda tu sana na nitazidi kukupenda.
But thanks.
Mimi nataka nikuwe mama ya watoto wako, nataka nikuzalie nione mtoto tunakufanana.
Eh, wabe. Katakuwa kaka mimi. Ka junior mi. Sasa thanks manze.
Karibu.
Love you too, babe.
I love you more.
Mimi kwanza acha nikwambie, from the bottom of my heart, from the deepest bottom of my heart. Manze nakupenda manze for real. Hujai nikosea. You are beautiful. You are brilliant.
Thank you.
Manze sijaiona msee kaa wewe, sijaiona msee mpenzi kaa wewe for real.
Thank you.
Manze kenye wewe unanipea, hakuna msee anaweza nipea, sikudanganyi. Hakuna.
For real, for real.
I swear for real. Manze. Naona mimi kupelekanga out, mimi kupendanga hiyo wenye mimi kupenda.
Asante.
Naweza penda kuwa mama watoto wangu pia mimi. Manze, wacheki. Hapo sawa.
Sawa.
Babe, love you.
I love you more.
Iko bie.
Ile niko na hawa, nyinyi ndio mngekuwa kazi yetu ya leo. Kabisa.
Ah, si hata wangekuja watu join.
Hao wamesema wamefurahia, ni kama wananijua.
Ah, si ndio sasa unaona tumefanya real.
Ni kama wanajua biashara zangu zenye mimi nafanya.
Nikawa naonanga online.
Mmeambiana aje sasa? Huyu anakosa nini?
Huyu mpaka nashindanga namwambia it's too perfect to be real.
Perfect.
Hakuna makosa ako nayo.
Too perfect manze.
Imagine hakuna. Very perfect.
Huyu ako tu sawa. Na huyu ana
Ako sawa.
Manze.
Huyu ana shida gani?
Ah, you na manze, she's too perfect manze. She's lovely.
Thank you.
She's beautiful.
Shika yako. Shika yako. Tufanye hivi, tuanze na ya nani? Tuanze na yako.
Kuna semanga ladies first.
Ladies first. Haya, kama tunaanza shika hii, shika hii.
Ladies first.
Weka password haraka haraka. Hata mimi nataka to save time. Want us to save time. Sitaki tuchelewe sana. Haya. Baba songa hapa. Haraka haraka tupite nayo. Hii ni ya nani?
Yangu.
Ah, wewe ndo unaenda. Tukianza na hii wewe ndo unaenda. Sura na baba kidogo.
Ah, wapi wapi?
Unanichanganya.
Eh, si ndio sasa.
So umesema umemsave nani?
My love.
Love wake simama. Unajua okay. Bro, tuseme mimi napenda kuuliza maswali. Are you comfortable with this lady?
Yeah, I'm comfortable. I'm confident.
It happen ana kucheat. Tuseme tu ime happen kuna mtu anakula uroda wako, mtu analamba mbungo yako. Unaweza fanya. Sijasema iko lakini it happen. Hiyo maswali inakuanga. Cause yeye ni binadamu na wewe ni binadamu. Upate mtu analamba mbungo yako utafanya?
Siwezi taka kuimagine hiyo juu sasa kenye naweza fanya msee, eh? Maslashing slashing bana zinaweza happen huko mbaya, eh?
Huwezi taka, huwezi imagine.
Eh, maslashing hata siwezi taka kuimagine hiyo story.
Sasa hapo imagine kama kuna mtu analamba mbungo.
Eh, buda slashing kwa hiyo ulimi kwanza nikate hiyo ulimi. Iache kwanza kulamba hiyo story ya hiyo form. Eh, manze kwanza alafu ndo tujadiliane. Kwanza bila ulimi. Ushaicheki msee anajadiliana bila ulimi? Hiyo sasa ndio inaweza happen. So siwezi taka niende Kamiti juu ya story kaa hiyo.
Pite nayo. In case nikiona kitu nikuambie, sawa?
Acha nipite pite nayo.
Ah, pita nayo.
Because nikiona kitu, I can just tell you this and this.
Kwanza ikaza happen ati ni wewe. Hata issue haiwezi happen.
It has happened.
Niwezi kuwa hapa.
Mimi naangalia nikiona tu something fishy here, I just tell you that this is not good.
Kuna clean. That's a good girl manze. That's a good lady.
Yeah, but sioni kitu
One in a million manze.
But sioni kitu mbaya, sioni kitu mbaya. I don't see anything bad here.
Clean.
Siona kitu mbaya. Kuna tu kajamaa kaka hapa kanajiita Moses ndo kanamuuliza ulisemanga we ulisema hutaki kunitembelea. Oh, nishike hii. Ulisema hutaki kunitembelea, akamwambia kukutembelea ni hiari yangu, so huwezi nilazimisha nikuje nikuone.
Ati
Musa ameweza hutaki kuja kunitembelea. Huyo akamwambia Oh, ndo amemwambia Kukutembelea ni hiari yangu, huwezi nilazimisha tu nikuje nikuone.
kuzo, ni wewe ni kuzo. Kwa ni kuzo. Kuna kuzo anaitwa Mose. Alikuwa msiki hivi.
Yeah, next. Let me see another one. Hapa tu ni matext natafuta tu kama kuna tu ma cheating kidogo kidogo hivi bro, mimi nakwambia I don't like. Hapa hatupendi cheating, si ndio bro?
Ai, peupe peupe peupe. Nakwambia live.
Kuna kitu kingine naona. Okay, mtaenda siku gani? Hata ya inihusu. Haya, tuende tuandike kitu ingine kama nakuja. Hapa hivi kuna All liars big A. Sio ameandikaje? Bro, soma hapa tuone. Amesema
A liar's biggest punishment in this world is that even his truth is rejected.
Inamaanisha nini?
A liar's biggest mistake.
Yeah.
Sasa kubwa, eh?
Inamaanisha nini?
Sasa hapo sasa ndio nashindwa sasa, hata labda tumuulize.
Amesema a liar's biggest punishment in this world is that even his truth is rejected. Tuachane na hizo. Tuachane na hizo.
Ai.
Tuachane na hizo.
So nataka kusema aje?
Hapo ndo sielewi.
Alimwambia ukwe hakuna ai, kwani hizo message ya juzi kwa wapi?
Ndio hii yenyewe ndio. Hakuna message Tu moja.
Ni moja. Ai wewe.
Haya, tuachane nayo. So as we continue, sioni kama kuna kitu
Ama ni nini walikuwa wanasumbuana? Walikuwa wanasumbuania deni labda.
Ni kama sijui amemuuliza uongo. Madam, kuja kidogo. Sioni kitu kibaya hapa, lakini kuna message umeandika hapa. Hii kitu ulimaanisha nani? Ulimaanisha nini hivi?
Nini hiyo?
A liar's biggest mistake.
Biggest punishment.
Punishment sijui bla bla. Tusomee.
Hata hapa unaona hii message inajitumanga like nikicall mtu unaweza kuwa una call mtu then inakutumia hiyo message.
Oh, when you call that person. Oh, pia mimi zinakuja.
Brings the
Yaani unapigia mtu na hiyo message inakukujia.
Yeah, true.
Kila ukimcall message inakukujia. That's how it is.
Yeah.
Okay, madam achiti, mrudishie simu yake haraka haraka twende.
Sasa
Madam, leta yako. Tuna save time haraka haraka. Don't want to waste a lot of time here with the small things. Ndio bro?
Eh, bwana.
Clean, clean.
Bro, unlock now.
Nikwambia mimi siwezi kuchezea.
Umemsave nani?
Eh. Sina password yani.
Umemsave nani? Umesave huyu nani kwa hii simu yako? Haya, weka kidole haraka haraka.
My darling.
Oh, oh, ni ya kidole. Thank you. Ndio hiyo. Umemsave nani?
My darling.
You are darling. Yeah. Sasa bro, enda tusimame pale. Enda tusimame pale. Pita pita naye haraka haraka tuone mambo iko namna gani. Mambo iko namna gani? Hebu nikuulize mama. If you come you find that this guy is cheating on you, what will you do?
Kusema ukweli siwezi imagine, that's why hata sitaki kuimagine. Like sitaki kujieka huko juu. Sijui hadi naweza fanya nini, naweza mchinja huyu.
So huwezi feel kuwa anakucheat.
Sitaki hata kuimagine or kufeel something like that.
So utaki sababu unampenda.
Kabisa.
What are your plans wewe naye?
Mi nataka anioe, nataka kuwa mama wa watoto wake.
Sasa hata hujamzalia.
Siwezi mzalia kama hajanioa. Tunawajua deadbeat.
Mnawajua.
Nini tu.
Akuoe kwanza. Basi muoane, mumengoja nini?
Tunaoana, si nakuja kuona wazazi wangu.
Hajawaona bado?
Bado.
Anakukulia tu kwa hajaona. Sawa, tuache leo. So tuendelee. Tuko hapa tuko na
Chata kwamba niweke yangu siko safi.
Weka yako.
Kuna calls nimeona hapa mingi. Kuna Moses. Moses alisema ni kuzo yako.
Kuzo wangu.
Imepatikana huko. Moses, kuna Mark. Kuna Miriam.
Miriam. Najua niko na best anaitwa Miriam. Sijui maybe pia ako na best anaitwa Miriam.
Labda kuna Miriam.
Best friend wangu anaitwa Miriam.
No. Lakini ana namba yake ndio?
Azi, nishaimcall tu na simu yake once but sikuisave, so siwezi imagine like ilisavika.
Tuangalie tu tuone. Hapa Miriam amemtumia tu please call kwa direct messages, akamwambia nilikuwa nataka unitumie kwa ile namba ingine but kama ushaeka kwa hiyo ya 27 mwisho ni sawa tu. Akamwambia ni sawa tu, ni sawa tu, so sijui ni gani.
27
Haya, jamaa akamwambia ni sawa but we na usiniangushe sababu niko na mambo mengi ya kuongea na wewe.
We gonna kill them, kill them, kill them, papa.
Mambo mengi ya kuongea na wewe.
Kill them, kill them, kill them, papa.
Akamwambia ni sawa, nikikama hivyo uko round tuta discuss.
big, big man,
Akamwambia ni sawa but usiniangushe. So sijui ni round wapi.
Miriam.
Tuingie kote. Kuna kitu. Kuna kukuja hapa kidogo. Tusimame hapa. Kuna kitu hapa, sikiza. Amemuuliza kwa WhatsApp sasa. Amemuuliza uliamua kuninyamazia? Si mtu anaongeanga tu kama hataki mtu kuliko uninyamazia na kutumia text unani grey tick, sometimes unani blue tick. Miriam akamwambia we kumbuka last time ulinikosea, that is why nilikunyamazia. Mi sipendi mtu mwenye asikiangi. Na we kama na Maya mnakaa mkisumbua, kama mnakaa hivi na Maya si huwa mnasumbuana sana.
Sasa inamaanisha hiyo Miriam ananijua.
Ni kama anakujua.
Sasa inamaanisha ni Miriam najua. Hebu nione
Akamwambia kwani nilikukosea nini? Confirm namba.
Ni Miriam best wangu.
Ni best yako. Akamwambia kwani last time nilikukosea aje? Huyu akamuuliza. Miriam akamwambia nilikukataza usinimwagie, ukanimwagia, na mimi sipendangi mtu animwagie wakati sijamwambia animwagie. Kama ningepata bolu ungefanya aje? Akamwambia okay, iza jo, mimi kukumwagia haikuwa kupenda kwangu, ni ile tu hiyo kitu ilikuja na pia we mwenyewe ulikuwa tight, nikajipata imetoka bila mi kujua. Miriam akamwambia ndio kitu ilifanya nikunyamazie cause mi sipendi kutumia vitu kama P2. Ulifanya nini nitumie P2 for the first time na mimi sijaitumia P2.
Unajua hiyo P2 mimi ndo nilinunua juu kaliniambia aje ati kuna msali nimesia, hebu nichukulie P2 nikikam. Kumbe ilikuwa P2 ya mtu wangu.
Haya, mi sipendi P2. Huyu msaa akamwambia hata wacha kuongea hivyo sana, mi nakupenda kuliko venye unasema. Sababu mi na Miriam, mimi na Maya hatusikizani sana Miriam. Maya kazi yake ako na kelele mingi na kunibeba mimi kama mtoto. I just dislike that girl but all in all mi nakupenda. So ulisema tupatane lini? Akamwambia leo si yuko, labda tupatane kesho juu sahi kuna beshte naenda kuona na huko Ngara but naweza rudi kesho. Akamuuliza okay, so I hope Maya hajaijua na kuanga na wewe. Miriam akamwambia Maya hajai notice but so nitakamu aje, but kesho alikuwa nimpeleke mahali, so fanya hivi, nitakuja hapo by 2 PM but tulikuwa tuende tuone beshte yangu Huruma, so nitaenda nimwache Huruma alafu niseme kuna emergency narudi kwenda kufanya nikuje, but nikifika karibu na hiyo rounda iko pale ya Doni utanilipia motorbike ndo nikuje haraka nifike, kwa sitaki kumaliza hapo kwako 2 hours, but promise hope kesho hutanimwagia. Akamwambia sitakumwagia sababu pia mi nakumiss tu. Akamuuliza kwani hamjakulana?
Guy.
Hamjakulana na Maya? Akamwambia mi sikulangi Maya juu simpendi na hata sometimes sina feelings zake. Labda tu tumuite wewe mwenyewe umuite tu umuulize.
Babe. Kuja.
Haya. Nasemaje babe? Niambie.
We. Babe, Miriam ni nani?
Niambie babe. Miriam? Miriam. Umesikia wapi hiyo jina?
Nimeuliza Miriam ni nani?
Ai. Sasa labda uniambie. Sasa wewe si ndio unajua. Sasa wewe ndio umekuja na jina unafaa uniambie.
Babe, sitakuuliza tena, nimeuliza tu politely, like mpaka niko na energy ya kukuuliza like my love, Miriam ni nani? Imagine mpaka nakusmailia.
Babe, niko serious. Ni nani by the way, babe?
Unajua, niambie tu kweli, Miriam ni nani?
Babe, si useme, si ungeniambia sasa hizi story zote ni gani zenye unajua Miriam, Miriam ni nani? Juu mimi hata sijui Miriam unasema kuhusu.
Hauna contact yoyote ya Miriam kwa simu yako?
Sina contact ya Miriam na sina.
Kuna Miriam una chattingi na yeye?
Hey, ai Miriam sidhani ai wewe.
Ni Miriam gani ulitumia fare Doni akuje?
Ati Miriam.
Ni Miriam gani ulitumia fare?
Ai wewe kuwa serious wewe. Form ni gani ya Miriam gani manze? Si uangalie phone. Si uangalie phone Miriam ako wapi? Miriam ako wapi msee?
Bro, hizi message acha rudi hapa nyuma kidogo.
Nini?
Huyu ni Miriam.
Nini? Mgani?
Upendi huyu.
Mgani?
Message wewe mwenyewe. Kwani
Wapi?
Maka unaambia Miriam
Hakuna, hizi si message zangu, wewe hizi si message zangu wewe babe, wacha.
Hautamwagia tena guy.
Wewe unasikiza story za huyu msee. Hizi si ni generated AI, wewe kwenda huko. Hizi si message za phone yangu.
So wewe unachatianga AI.
Ai wewe acha hizo wewe, hizi za AI.
Alafu to make Nyamaza.
Hata bro yangu ndo alikuwa na phone yangu. Bro yangu ndo alikuwa na hii phone juzi.
Miriam best yangu anafanya nini kwa simu yako?
Sasa si bro yangu ndo alikuwa anatumia phone.
Bro yako anatumia Miriam best yangu.
Aya, nakwambia mimi sijui story ya bro yangu na story ya phone yangu.
Hapa kunibeba
Mimi sijui story ya bro yangu manze na phone yangu venye alipeleka na Miriam wewe ni mbana wewe.
Unajua acha tu handle, acha tu solve.
Ai babe, babe, kuwa serious. Babe, acha hizo.
Tuna solve pale kando kidogo alafu nishikie tu hii.
Babe, acha hizo. Babe, acha hizo, acha hizo babe.
Ujinga bana, Miriam ni nani wewe?
Babe, ai, babe acha hizo. Babe, acha hizo. Nini mbaya manze? Nini mbaya?
Nakuuliza politely.
Nini mbaya?
Miriam ni nani? Miriam ni nani?
Miriam, ai acha.
Miriam ni nani wewe?
Ai, babe, acha hizo. Wewe, babe, phone ni gani? Nini mbaya?
Miriam best yangu. Miriam anakujanga kwetu.
Ati Miriam best yako unasikiza story ya mzee wa road wewe, kwani unakuwa na kichaa mzee? Kwani form ni gani?
Ni simu yako bro, ni simu yako.
Nini mbaya na wewe? Form ni gani wewe na wewe? Kwani usikuwe fine.
Ah, guy. Simu yako bro, usiniguze na usiniguze.
Form ni gani? Phone gani wewe? Achana mimi.
Usiniguze.
Usikuwe kuwa serious.
Niachilie wewe, niachilie ni nini wewe? Ni nini wewe?
Form ni gani?
Niachilie wewe. Nimesema uniachilie wewe.
Unaamini story ya mzee wa road wewe, form yako.
Wewe. Niachilie.
Form yako ni gani? Form yako ni gani?
Niachilie.
Si tulie.
Nasema uniachilie.
Tulia, tulia.
Sawa.
Tulia.
Sawa.
Bro, si umeexplain here bwana.
Sasa form ni gani mzee?
Nimetulia.
Form ni gani mzee? Wewe mimi nakwambia- Nakwambia, si utulie mzee, tulia.
Nimetulia, niambie kile unaniambia.
Tulia.
Niachilie.
Unaamini story ya mzee wa road?
Imagine msee wa road na ni simu yako.
Unaamini mzee wa road? Nakwambia unaamini story ya mzee wa road.
Naona unaninyimanga simu yako kwa nyumba motherfucker.
Sasa unafaa uniamini mimi, unafaa uamini mzee wa road. Mimi nikikwambia kwenye text imetoka sijui.
Bro, text imetoka wapi?
Unafaa uamini mimi.
Text imetoka. Wewe mwambie text imetoka wapi?
Sijui, juu bro yangu anatumia pia phone yangu, sijui.
Text ya mwisho.
Sijui hiyo story mimi.
Umetext asubuhi.
Akimention huyo.
Eh, umetext asubuhi motherfucker.
Mimi nakwambia wewe, mimi sijui hiyo story. Kwani mimi na reply message ya bro yangu?
Bro yako unamreply mbona?
Mimi nimetextiwa asubuhi na siwezi reply message ya bro yangu nini? Akulangi huyu sitaki Si ni ame reply message.
Ni nini?
Form ni gani manze? Form ni gani msupe?
Miriam ametutext, amekutext kututext.
Miriam ananitext.
Amekutext asubuhi, niachilie. Anakwambia tumia yako Doni.
Miriam ananitext kwani Miriam najua Miriam.
Bebe du jani Niachilie.
Babe una phone. Tulia, babe.
Niachilie ni nini wewe?
Tulia babe.
Nakuja na fare yangu kwako.
Cheki tulia, tulia. Chill, calm down.
Chill. Sawa na chill. Hadi Usiniguze.
Calm down. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Hizi story hizi story za shetani anataka kusumbua.
Songa pale usiniguze. Niachilie, niachilie.
Anataka kusumbua future yetu.
Acha nikushow.
Cheki babe. Tulia.
Kito usiende, kuja nikushow.
Tulia.
Kuja nikushow.
Kito.
Unajua huyu motherfucker.
Kito cheki. Cheki.
Aina mlipianga rent.
Acha ufala, acha ufala mzee.
Mbwa, niachilie.
Wacha kwambia Kito story kaa hizo. Kito tulia.
Nalipia huyu boy rent.
Kito acha nikwambie hizi story za shetani wa happen eh.
Niachilie,
Lakini mimi sijui story ya Miriam mzee. Nini form ni gani?
Uende kwa Miriam akulise umbwa.
Ah, acha hizo manze. Acha babe, calm down.
Hadi imagine Una pesa anaenda nayo kwetu.
Babe. Babe, babe.
Ni mimi nakupea hiyo pesa.
Calm down, calm down, calm down, babe.
Nirudishie pesa yangu umbwa.
Babe, calm down.
Kweli kama hii.
Ah, Kito, acha nikwambie.
Nini wewe? Basi hata nimesema uniachilie.
Kito, acha nikwambie, mimi namwambia ukweli. Kwa nini hadi uniwezi niamini?
Nakuamini nini?
Huwezi niamini manze.
Yaani una mpaka Miriam.
Manze huwezi niamini mzee.
Unaona ngapi huko nje?
Ah, kuwa serious.
Apart from Miriam.
Yaani huwezi niamini.
Apart from Miriam.
Huwezi niamini kwenye tumetoana naye.
Mbona?
Huwezi niamini for real.
Okay, Miriam ni best yako?
Ah, acha nikwambie Miriam mimi sijui.
So, Miriam ni best wangu.
Sijui Miriam.
Best. Best yangu hivi.
Sijui Miriam.
Mimi sijui story ya Miriam.
Hata si ungeniachia huyu, ungegonga mtu mwingine huko nje.
Mzee sikula, nakwambia sijui story ya Miriam mzee.
Wewe ni umbwa, niachilie.
Nakwambia Miriam ni story ni bro yangu alikuwa na phone yangu. Mimi nakwambia real.
Bro wako.
Bro yangu ndo anachat Miriam mzee.
Anamtext mpaka asubuhi tukiwa na wewe.
Ah, babe acha hizo, babe acha.
Yaani motherfucker, niachilie, basi uniachilie nani?
Tulia. Tulia, kwani uko serious wewe mzee? Kuwa serious mazee.
Unanikasirisha.
Kuwa serious, acha hizo.
Unaniudhi.
Hizi ni vitu gani unafanya kwa road man? Hizo ni vitu ni gani? Ni vitu gani unafanya kwa road man? Hizi ni gani unadu kwa road?
Mwambie niachilie. Mwambie niachilie.
Hizi ni sini Hizi ni sini gani cheki?
Muachilie.
Ah, sawa, hadi
Cheki. Hizi ni sini gani anadu kwa road?
Ah, sawa niachilie. Aya, sasa imagine. Sina kulipia au usiniguze.
Ah, tulia, cheki tulia.
Nakulipianga rent. Na kuvalisha.
Cheki tulia, tulia.
Na kukulisha. Nani?
Tulia.
Wewe si mtu nani?
Ah, tulia, cheki nakwambia tulia, tulia.
Wewe si mtu.
Hizo hizo story cheki, hizo si story za kuleta manzee hapa mbele ya Ah, usilete story.
Mimi nakukalisha hii Nairobi, umbwa, niachilie. Narudi ushago matakataka.
Hizo story usilete mbele ya kamera manzee.
Niachilie nani?
Cheki.
Uniachilie.
Si nakwambia ah, wewe acheni kushoot manzee.
Tarudi home.
Ah, cheki acheni kushoot bana.
Niachilie wewe.
Cheki. Cheki hiyo story imelandi manzee. Acheni kushoot bana manzee. Acha.
Yes, wewe. Yaani wewe, wewe.
Ah, wewe tulia, tulia.
Yaani-
Oya kata kamera eh. Wewe mwambie kata kamera manzee. Wewe kata kamera, mwambie kata kamera hiyo story ilandi. Cheki kwanza unaniharibia form. Wewe ni aje ma babe, babe tulia.
Nimekutu ndio unipeleke nayo kwetu umbwa. Sitoki hapa, nimesema uniachilie. Niachilie umbwa.
Babe, twende, babe.
Unataka kunipeleka wapi?
Ah, babe, babe, babe.
Nimesema uniachilie, nipe kibati yangu.
Babe, tulia.
Naenda na Nimesema uniachilie wewe.
Tulia. Tulia. Ah, tulia, tulia twende. Twende.
Wewe niachilie, motherfucker, niachilie.
Tulia.
Nasema uniachilie kijana.
Tulia. Tulia babe.
Niachilie. Umbwa.
Ah, tulia.
Nimesema uniachilie wewe.
Ah, tulia.
Motherfucker, umbwa.
Tulia babe.
Nakulia ile niachilie.
Tulia.
Nikule Nairobi.
Twende home, twende home.
Nilishe watu wa kwenyu.
Twende home.
Alafu unifanye ujinga kayo niache.
Ah, twende home, twende. Turudi home.
Umbwa.
Ah, turudi home babe, wacha hizo.
Nimesema uniache.
Ah, turudi home.
Usiniguze.
Ah, babe, wacha hizo.
Nani niache?
Miriam story yake ilandi.
Niache.
Story yake hata ikuangi msee.
Usiniguze nani?
Aturudi, aturudi home.
Yaani
Turudi. Aturudi home.
nitakuchinja wewe.
Aturudi.
Nakumaliza kwa hiyo nyumba.
Lenga story.
Umbwa.
Lenga story.
Usiniguze.
Ah, lenga story.
Wewe, nipe kibati yangu najibebea mpaka home. Nipe. Nipe kibati yangu. Umbwa.
Babe, tulia.
Kuja kwa hiyo nyumba wewe.
Ah, na rudi na huko. Eh. Ah, acha ujinga eh.
Shika na matakataka shika.
Toka hapa. Ah.
Bro,
Ah, twende. Wewe toka. Eh, ndio toka unaharibu maneno.
Bro, mimi sijakukosea.
Ah, eh. Toka hapa.
Bro, mimi sijakukosea.
Hivi form gani ulikuwa unaleta?
Bro, mimi sijakukosea. Director record tunaenda na simu hivyo sawa? Record. Bro, simuelewane tu. Okay. Bro, nisikize.
Ah, rudi wewe. Wewe unaharibu maneno manzee.
Bro, mimi sijaribu.
Unaharibu.
Madam. Madam, watu wanaelewananga. Wey, bro, tuambie bibi yako ukweli. Toi. Madam, enda sasa.
Sio la kusema man.
Tena motherfucker kawe.
Ah, babe, tulia.
Au na adabu. Stop.
Tulia, babe.
Naenda nahama, nafunga hiyo mlango, hata usionekane kwa hiyo gate.
Babe, chill.
Na usionekane kwa hiyo mbwa.
Chill, chill, babe.
In fact, una vitu zako, ni vitu zako hadi ni vitu zako.
Chill. Chill, babe.
Naenda kuziuza.
Babe. Babe, acha. Usiseme.
Chini muelewane basi. Okay. Baba kuja tu, kuja tu, kuja.
Haiwezi.
Kuja tu. Wacha nikate tu ukuje. Wacha tu nikate ukuje. Wacha tu nikate ukuje. My people, wacha tu nikate director afike tuone venye itakuwa.
Sasa anakata, anakata, anachukua nini ingine?
Mseme mimi
Ai, manze kitu unaharibu maneno manze, ushaharibu.
Ushaharibu, Na wewe muishie na huyu.
Form, manze haribu.
Hata umpe hiyo tao, mtu tao tao.
Ai.
Nilisema mkicheat siwapei.
Ai, manze, sasa hiyo form ni gani manze?
Hata umecheat upewi.
Nilisema mkicheat.
Ai, hata kwani Story ya dhao unaleta huku hivyo takataka toka hapa.
Enda hiyo date yako ametakataka peke yako.
Director kuja. Kama wamekataa hivyo basi. Lakini lazima niwafuate. Si mimi mnanijua, lazima tu niwafuate.